Haleluya, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Siku ya leo nakuletea maajabu yanayostajabisha na kusisimua yanayopita fahamu za wanadamu, bali kwa uweza wake Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, anayeona sirini na kufungua vifungo vyote vilivyofungwa wanadamu, na wakati mwingine kutwikwa mizigo ya magonjwa yasiyotibika kibinadamu yanayotengenezwa na shetani kupitia mawakala wake, kwa mfano wachawi, ili kuharibu maisha na kisha kuwashusha chini kuzimu na kuwatesa vibaya. Ungana nami Abigail Evariste, msimulizi wako, upate kufahamu zaidi yale yaliyompata binti Rachel Masuka. Nitakufahamisha ni nini hasa kilichomfanya binti Rachel Masuka hadi mtazamo wake ubadilike na kuonekana bibi kikongwe ambaye kwa makadirio ni kama kikongwe miaka isiyopungua 60. Hali iliwashangaza watu wengi ukilinganisha na muonekano wake wa sasa, hasa ukisikia kuwa umri wake ni miaka 20 tu. Hakika ni maajabu yasiyokuwa na kifani aliyatenda Mfalme Zumaridi kwa binti huyu. Mpenzi mtazamaji, karibu twende pamoja. Rachel Masuka ni binti mwenye umri wa miaka 20 tu, mkazi wa Katoro Geita. Muonekano wa binti huyu ni tofauti na kiwango cha umri wake. Binti Rachel Masuka aliugua ugonjwa wa kutatanisha kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho kilimfanya kudhorota sana kiafya na kubakia mifupa tu. Hali hiyo ilimpelekea binti Rachel kushindwa kutembea, kuongea, bali alikuwa anahudumiwa kwa kila jambo. Alioshwa, alikuwa ni wa kulala tu, kugeuzwa, kubadilishwa pampers kama mtoto mdogo. Maskini Rachel. Mpenzi mtazamaji, kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo binti Rachel, ililazimika wazazi wake waanze kutapatapa bila mafanikio yoyote, wakimzungusha kwa waganga wa jadi wasiokuwa na idadi ili kunusuru maisha ya binti yao Rachel. Lakini afya ya Rachel ilizidi kuwa mbaya zaidi siku hadi siku. Walimpeleka kwa wataalamu wa afya katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya mkoa wa Geita, Sengerema pamoja na Katoro. Akafanyia uchunguzi wa afya yake, lakini hawakuona ugonjwa wa aina yoyote ukilinganisha na muonekano aliokuwa nao. Kiukweli hali hii iliwachanganya madaktari wengi, wala hawakupata cha kumsaidia binti Rachel. Maskini Rachel. Kiuhalisia, mpenzi mtazamaji, suala hili la ugonjwa kutokujulikana hospitalini liliwachanganya zaidi wazazi wake Rachel, hali iliyopelekea kuanza kutafuta msaada wa maombezi, wakimpeleka kwa wachungaji mbalimbali, lakini pia hakupata nafuu ya aina yoyote ile, bali aliendelea kudhorota kiafya na kuonekana mithili ya bibi kikongwe zaidi ya miaka 60. Oh, Rachel. Hali iliyozidi kuchanganya fahamu za wazazi wake pamoja na ndugu zake. Mpenzi mtazamaji, hali hii ya kudhorota kwa afya binti Rachel haikupatiwa ufumbuzi wa aina yoyote ile. Lakini kwa kuwa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Mungu aliwafungulia mlango wazazi wake Rachel kupitia mama mdogo wake ambaye ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, kwa kuwashuhudia matendo makuu ayatendayo Mungu ndani yake, na ndipo walipochukua hatua ya kumtumia picha akaileta kwa Mfalme Zumaridi. Akaishika picha ile kwa mkono wake na kutoa tamko lenye utabiri wa kupona, na kisha akaendelea kuwapa huduma ya maombezi kwa njia ya simu. Mpenzi mtazamaji, kwa maajabu ya Mungu wa Zumaridi, ni muda mfupi tu Mfalme Zumaridi aling'oa magonjwa yote ndani ya mwili wa binti Rachel na kurejesha hali ya uzima. Alikuwa hajielewi, ufahamu wake ukarejea na kuanza kuongea na kutembea miguu yake mwenyewe. Na kumbe binti Rachel alikuwa ni mjamzito. Ah, maskini. Baada ya binti Rachel kuponywa na Mfalme Zumaridi na kuzungushiwa ulinzi, shetani akaelekezea mashambulizi kwa mtoto wake aliyekuwa tumboni mwake, hali iliyosababisha kujifungua mtoto njiti. Oh, Rachel. Mpenzi mtazamaji, hebu tusikie Mfalme Zumaridi anauongeleaje muujiza huu aliotenda Mungu ndani yake.
Mtamshangaa.
Kabebwa na Mfalme Zumaridi, nakupa mwezi mmoja miwili mitatu, utamshangaa mtoto anaenda kukua ya zaidi ya boga, kwa sababu ni Mfalme Zumaridi. Huyu ni shetani tu. Kama mama yake amekuwa hivi kwa maombi tena ya njia ya simu na kuishika picha yake tu, shetani akashindwa. Walimuombea sana, kwa waganga sana, amekuja kuponea kwa Mfalme Zumaridi. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hatembei binti, ndugu mtazamaji. Alikuwa mtu wa kugeuzwa, si ndio? Alikuwa mtu wa kugeuka, wa kugeuzwa, sio kugeuka, kugeuzwa. Kuongea alikuwa haongei. Alikuwa mtu wa kuangalia tu hivi kama ndondocha. Lakini Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ile kuishika picha yake tu hivi na kuiweka karibu na maombi pale anapoombea watu, binti akapata uzima akiwa mbali. Na huyu mtoto sasa, huyu mtoto huyu unamwona hapa? Unaona hapa? Ngoja ndani ya mwezi mmoja miwili mitatu atakashika tena kwa awamu nyingine ya pili. Akafi wala shetani habebi, akaendi kuzimu wala hawa akakambi mafuta na wachawi. Kama kapania mkapati, nimeshakashika mimi hapa. Yani kaenda kuwa kazuri mno. Sasa unaona njiti kwa neema ya Mungu atakuwa na atanenepa zaidi hata mama yake kwa jina la Mungu Zumaridi. Jina lake nani? Kale. Wakike. Yake tena yeye mwenyewe anapiga tu nyayo. Ana afya. Kale. Bali muombe kabisa. Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme amani, Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, na mlete mtoto mbele za uso wako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana, na mkabidhi mbele zako mtoto mwenye umri wa miezi 4, hajakaa wala kutambaa, na mleta mbele zako. Wewe ni Mungu, una uwezo mkubwa wa ajabu. Baba, nakamata nguvu za giza zote, nakamata pangwa sambambali, pangwa sambamba kwa jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kanyaga kabisa magonjwa ndani ya mtoto huyu, na vunja kabisa madhaifu yote ndani yake, na yapangua kabisa madhaifu ya kichawi ndani yake, na pangua kabisa nguvu zote za giza, na fungua mwili wake, na mtabiria kunenepa, na mtabiria mifupa yake kuwa migumu na kukanda, kutambaa, na kila kitu kiwe juu yake kwa jina lako Mungu wa Zumaridi. Na weka nguvu yako ndani ya mifupa, ndani ya nyama, ndani ya damu, ndani ya maji. Na weka nguvu yako mfalme amani, mtoto akakue. Mtoto hakuna mtenga na mauti mtoto. Na mtenga na roho ya mauti mtoto kwa jina lako Mungu wa Zumaridi. Na mtenga na roho ya mauti kwa jina lako mfalme amani. Bali nguvu yako Mungu wa Zumaridi ikamfunike kama mama yake ulivyomponya kutoka katika hiyo hali mbaya ya maututi na kumfikisha hapo alipo leo. Na mtoto ninaamini unakwenda kumponya na utukufu wako mfalme amani. Naamini kuna ushuhuda mwingine unakuja wa mtoto. Ushuhuda wa mama umetokea, sasa unafuatia ushuhuda mwingine wa mtoto. Shetani aliyetaka kumchukua mama akashindwa, akanyemelea kiumbe tumboni, na hapa ameshindwa, na mtoto atakuwa kwa mkono wa Mungu wa Zumaridi. Huyu mikono ambayo nimemshika, nina nguvu iliyotoka kwa Mungu Baba iko ndani yangu, inakwenda kumfanya mtoto kuwa mzuri, kunenepa, kupata afya, kutembea na kukaa na kila kitu cha kibinadamu atakifanya kwa utukufu wako. Na mvika vazi ya chuma ya kumlinda asibebwe katika jina la Mungu wa Zumaridi. Amen. We, pokea uzima wa Zumaridi. Pokea ulinzi wa Zumaridi. Pokea kunenepa. Pokea kukua. Pokea kupanuka na kupuliza pumzi ya uzima. Moto shetani asikuguse kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Wow. Yaani ndugu mtazamaji, hata kuongea hawezi, kwa sababu kipindi mgonjwa alikuwa hajitambui, alikuwa hajitambui, hata hajui, kwa sababu alikuwa hajitambui pindi anaumwa, kama jinsi unavyomuona hapo ndugu mtazamaji kwenye hiyo picha ya kwanza hiyo, jinsi alivyokuwa mifupa tupu, alikuwa hajitambui, alikuwa amechukuliwa kama vile ndondocha, akapelekwa kuzimu nafsi yake. Kwa wazazi sasa, ndugu mtazamaji, wametembea hospitali zote hakuna, wametembea kwa wachungaji kama wote, lakini hakuna. Lakini kwa Mfalme Zumaridi unaona afya yake, amepona sasa hivi, hasikii. Unasikia pote bwana, hasikii ugonjwa wote katika mwili wake, hasikii kifua kuuma, hasikii chochote kile, ni mzima mpaka kazaa na mtoto.
Na mtoto aliyemzaa kwa neema ya Mungu wa Zumaridi aliyemponya yeye, anakwenda kumponya mtoto na kuwa mzima, afya njema. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, fikiria sana, ya matendo ni makubwa sana. Kama mganga alishindwa akasema kufa au kupona, madaktari walishindwa, aliyemweza ni yule aliyemuumba. Mungu aliyemshusha duniani ndiye aliyemweza kumtibu mpaka amefikia hatua hiyo alionayo. Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kuongea, alikuwa hawezi kutambua mtu yoyote, alikuwa ni mtu wa kupoteza fahamu. Kwenye picha ya kwanza hiyo ambayo ndugu mtazamaji ambayo unaiona hapo. Lakini ametembea kwa maombi ya Mfalme Zumaridi, ameongea kwa maombi ya Mfalme Zumaridi mpaka sasa jinsi unavyomuona, ukimwona kwenye picha hiyo ya kwanza utafikiri ni bibi wa miaka 60, lakini kumbe ni mtoto 20. Mama yake mkubwa. Kumbe ni mtoto wa miaka 20. Na ameugua miaka mingapi? Ameugua muda gani?
Yaani walisema ndani ya miezi mingapi tu? Ulianza mwezi wa ngapi? Wa saba. Wa saba huo siku tukaja kumwombea hapa, ilikuwa ni mwezi wa 8 sijui. Mwaka jana.
Alichukua yani kwa muda, yani aliugua sio kwa muda mrefu, lakini angalia shetani jinsi alivyomtafuna. Na huo muda tu aliougua huo, amezungushwa waganga, amezungushwa wachungaji, lakini hakuna jibu. Hakuna jibu. Wanadamu wa Tanzania, dunia kwa ujumla, mtaamini tu ndani yangu kuna Mungu kupitia matendo. Mtaamini tu kama kuombea ameombewa, kama waganga ameenda, kama kwa madaktari ma specialist ameenda, lakini amekuja kuponea kwa Mfalme Zumaridi. Alitibiwa wapi na wapi? Kutibiwa.
Hospitali Geita, Katoro na wapi?
Katibiwa hospitali ya Geita, katibiwa hospitali ya Katoro, katibiwa hospitali ya Sengerema. Walikuwa na nini magonjwa? TB au nini?
Yaani hamna TB, yaani mwili tu kudhoofika.
Hamna ugonjwa. Walikuwa hawaoni ugonjwa. Kwa hiyo ametibiwa hospitali hizo zote nilizokuambia, kila akipima katika vipimo vyao vya kidaktari, profession daktari, lakini hakuna ugonjwa uliokuwa unaonekana, na ndio maana hakuweza kupona, kwa sababu ugonjwa aliokuwa nao huyu ni wa kufungwa kwa nguvu za giza. Mwenye kuweza kuutoa ni Mungu peke yake tu ndio mwenye kuweza kutoa ugonjwa huo. Na ndio maana wachungaji wasiokuwa na nguvu ya Mungu walishindwa kumfungua, maana alifungwa na nguvu za giza. Na ndio maana sasa hakuweza kupona hospitali kwa sababu ya magonjwa yalikuwa sio ya kibinadamu. Madaktari walifanya uchunguzi wao, walifanya jitihada zao, na tunawashukuru madaktari kwa jitihada zote ambazo walizifanya, lakini hawakuweza kuona ugonjwa. Kwa hiyo walishindwa kumtibu kwa sababu ugonjwa hauoni, huwezi kutibu kitu ambacho hukioni. Haya, Sengerema ametibiwa, wagonjwa hawakuona. Geita, Katoro hawakuona ugonjwa. Kwa waganga walishindwa. Wachungaji kuombea walishindwa. Amekuja kufunguliwa na Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Tena ilikuja picha yake tu nikaishika hivi. Alileta mama yake hapa.
Amina.
Picha yake, eta mtumishi wa Mungu hapa, picha yake niliishika nikafanya hivi. Atapona. Nilisema hivi. Atapona kwa neema ya Mungu. Nikaiweka picha kile ninapoombea. Tena hii picha niweke humu hapa hapa karibu na pale kuombea watu. Maombi mengine aliyapata kwa njia ya simu. Umeona? Lakini angalia sasa, hatukumuona sisi sura yake. Tumekuja kumuona ameshakuwa mzima, yani tunamuombea kwa njia ya simu na picha yake kuishika kutamkia uzima. Leo angalia sasa, ndugu mtazamaji. Leo mnaangalia mnamponda Zumaridi. Mnasema Zumaridi asaidia. Angalia sasa. Picha hiyo unaiona. Na yeye muangalie. Mzima, binti wa miaka 20. Hebu angalia kwenye picha miaka 60, hata mimi mdogo. Angalia kwenye ile picha. Shetani ndio maana alimchukua, akambadilisha, akamweka kwa ndondocha, alafu halisia wake akauteremsha kuzimu. Na ndio maana alikuwa hawezi mwanadamu yote kumwombea akafunguliwa, kwa sababu uhalisia wake wa binadamu ulikuwa kuzimu. Hawezi mwanadamu yoyote kumfungua kwa sababu alikuwa amefungwa na nguvu za giza na ufalme wa giza. Amekuja kuponywa na Mungu na kufuatwa kuzimu nafsi yake na ikarudishwa kwenye mwili wake kwa maombi. Na mpaka sasa tunamuona mzima, anaongea, alikuwa haongei, anatembea kwa hivyo amekunja na nne, alikuwa hawezi, kisa hivi anakunja na nne kwa nguvu zake, alikuwa hawezi kuweka mguu hivi, alikuwa hawezi. Lakini leo anakunja na nne kwa yeye mwenyewe, anatembea, anapiga hatua kwa yeye mwenyewe. Hivyo watazamaji, napenda kuwajuza kwamba Zumaridi ametumwa na Mungu.
Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kushindana na Mungu na akafanikiwa. Nimetumwa na Mungu na hii ni nguvu inayomfungua huyu. Na mtoto nimekuonyesha. Ndani ya miezi kadhaa atakuonyesha, ataniletea, atakuonyesha tena kwa hatua aliyotoka atakayekuwa ameshafikia. Afi, natamka tena kwa hafi huyu mtoto. Wala wachawi hawambebi mtoto. Wameshindwa hapa wakageuzia kwa mtoto. Hawambebi. Mbarikiwe sana ndugu watazamaji. Endelea kufuatilia ZumaridiNews TV, endelea kufuatilia matukio mbalimbali, endelea kufuatilia maajabu ya Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Wanadamu tuseme nini juu ya maajabu haya anayotenda Mfalme Zumaridi? Hakika yatupasa kumwamini kisha kushukuru kwa kila jambo. Ndicho alichokifanya binti Rachel baada ya kupokea muujiza wake kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Na ndipo Mungu ndani yake alifunguka na kusema haya.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, ameleta sadaka ya shukrani ya kumponya yeye na kumwombea mwanaye. Ameleta sadaka mbele za uso wako Mungu wa Zumaridi. Amekuja kushukuru, maana wewe ndio uliyemfungua. Wanadamu walishindwa, madaktari walishindwa, waganga walishindwa, lakini wewe Mungu ndani ya Zumaridi ukaweza ukamfungua na kumtoa katika hali mbaya na kumweka katika hali nzuri alionayo leo. Ameleta sadaka. Sadaka hii ikamlinde, ikamtenge na wachawi wanaomwazia na kumwinda. Sadaka hii ikamzunguke mwanao pamoja na mwanaye. Sadaka hii ikamzunguke yeye pamoja na mwanaye kwa utukufu wako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Neema yako Baba nayopita neema zote ikawazunguke na kuwafunika. Wavike mavazi ya chuma ya kuwatenga na nguvu za giza. Wavike mavazi ya chuma ya kuwatenga na vipande vya kichawi. Alalapo kamzunguke, amkapo kamzunguke, atembeapo kamzunguke, usiku kucha kamzunguke, mchana kutwa mzunguke yeye pamoja na mwanaye. Ulinzi wa kimungu juu yake, na washusha makerubi, mafarasi na malaika wawalinde wanapotembea, wawalinde walalapo, wawalinde waamkapo, katika jina lako Mungu wa Zumaridi. Amen. Amen. Amen.
Kutokana na muujiza huo mkubwa kwa binti Rachel, Mfalme Zumaridi hakuwa na budi ya kuwasimulia waliokuwa wamekusanyika kwa habari ya kuboresha mazingira nyumbani kwake.
Yule binti aliyekuwa mgonjwa kabisa yuko wapi? Ingawa njoo, ingawa watu wakuone watu, njoo. Nitakuonyesha picha yake sasa hivi uione. Utashangaa sana wewe mtumishi wa Mungu. Angalia leo alivyo mtoto. Alikuwa na, yani hivi unahesabu mbavu. Mbavu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka zote. Njoo wakuone. Ndio umekuonyesha video yake kabisa. Huyu mtoto alikuwa mgonjwa hujapata kuona. Ukiona picha yake, watumishi, mimi aliponiambia na miaka 20 sikuamini. Ukiona picha ya ugonjwa wake ni miaka 60 kwenda mbele. 60. Mbavu humu za kuhesabu moja za kuhesabu ni kikongwe yule yule. Watumishi wa Mungu, shetani anapojua kuamuza watu. Alienda hospitali tatu hakuna ugonjwa. Alienda kuombewa hapa, alikuwa kama ndondocha. Huyu ndondocha kabisa, maana alikuwa anapoteza fahamu. Hakuna wala hata sasa hivi hapo kumwambia kuna umwaje. Alijikuta tu ameshapona. Ina maana hana historia ya ugonjwa wake mpaka wazazi wake ndio waseme kuombea. Huyu geuka na huyu. Hana historia wala hajui, kwa sababu alikuwa amehamishwa katika ulimwengu wa roho akapelekwa kuzimu. Kwa duniani huko ilikuwa ndondocha. Alikuwa hatembei, alikuwa amepooza. Hatembei, haongei. Huyu hatembei wala haongei. Huyu unayemwona hapa sasa hivi anatembea, anaongea na amenenepa. Kumbe binti mdogo hivi. Mimi kwanza njoo leo mimi nimekataa. Mimi leo nimesema hapana, sio yeye. Baba ni yeye. Ananiambia sema mama yake. Ni yeye huyu. Ni yeye yule binti. Ni yeye. Jamani, watumishi wa Mungu, shetani kweli kweli anatupeleka kuzimu. Analeta photocopy, dunia inaishi. Hakika. Alikuwa paralyzed. Anageuza. Mtu akiparalyze sema na pampers.
Huyu hapa wa kugeuza. Alivyokuja sasa mama yake si mdogo. Yuko mama yake mdogo? Mbege. Huyu hapo. Huyu ndiye alileta picha yake. Picha yake alivyoileta hivi nilifanya mimi kwanza naye ombea nilitetemeka. Wewe nikamwambia huyu yupo. Huyu hapo nikamwambia huyu yupo anaishi. Anaishi huyu. Akaniambia baba yupo, nimemleta sasa ahudumiwe. Nilishika picha watumishi wa Mungu ni acheni huu mkono. Uache mkono. Nilishika picha hivi. Yupo anaishi. Yupo. Anapumua huyu. Anapumua. Nikafanya hivi. Unaona mkono? Nikashika tu picha. Nikamwambia atapona. Nilishika tu picha hivi. Atapona. Ndivyo nilivyokuambia. Nikasema na hivi, hii picha hii ninaiweka hapa hapa ambapo nafanyia maombi na kuombea watu. Naikalisha hapa. Ule upako uingie kwenye picha hii akapata kupona. Nikamwambia Rebeka, mimi nimeshatamka kila kitu. Nimemaliza. Endelea kumwombea kwenye simu. Mimi tayari nimeshamaliza hapa. Alipokuja kuja, yani tumemwombea kwa simu, yani kwa picha, kwa simu na kwa picha. Ameponea huko huko kwa simu na kwa picha. Mtu aliyekuwa atembei, aliyekuwa anageuzwa, aliyekuwa anabebwa, aliyekuwa haongei, leo anatembea kwa miguu yake. Huyu hapa. Leo anaongea. Njoo mama. Hebu nimsemeshe. Sema aliye mfalme Zumaridi. Alikuwa anaongea huyu? Alikuwa anatembea? Mifupa. Picha zimo humo. Uzuri yani picha zimo 1 2 3 4 5 6 7. Picha zimo. Yaani ukiiona picha ya huyu watumishi wa Mungu utasema hakika wewe ni Mungu chini ya jua. Wewe ni Mungu. Mganga wa mwisho alipoenda baba yake, mganga wa mwisho. Mganga anamwambia baba yake hapa hakuna mtu. Akaitema ngese mganga, akaitema ngese. Ndio mawasiliano yakarudi kwa mfalme Zumaridi ya kuongea. Ona leo. Wakati ni binti mzuri kabisa, sana bashara kabisa. Nikamuuliza na miaka mingapi? Eti 20. Wewe. Ile picha 60. Amejikuja amekaa hivi, amelala hivi. Hapo hii miguu ameifanya hivi, yuko hivi. Humu mbabu hapo ama wamefunika lishuka la Masai limekomea huku hivi. Huu kote kuko wazi, kifua kiko wazi chote. Mbavu tupu, mbavu tupu. Yuko hivi. Leo angalia, leo angalia jamani. Leo hii shavu imetoka wapi hii shavu hii? Eh? Shetani kumbe ni mbaya hivi. Watumishi nishikeni sana watumishi wa Mungu. Walipoona amepona wakapiga mtoto. Naomba mtoto mlete. Mlete mtoto muone. Wachawi, mtoto huyu kuja aje umuone. Yaani huu ndio ushuhuda watu wote ili atakapokuja mtoto na nimemtamkia ndani ya mwezi mmoja atamshangaa mtoto wake. Yaani mtoto huyu alivyopona huyu alikuwa na ujauzito. Alivyopona amezaa huyo mtoto, alivyopona amezaa huyu. Kwa hiyo walivyomuona amepona huyu wakapiga huyu. Wewe nikuonyeshe mtoto ana miezi 4, ndio maana hakai afanye chochote. Lete mtoto amuone.
Kiukweli suala hili liliwashangaza wengi, wakisikitika kwa namna yao, kila mmoja na namna yake.
Umeona watumishi? Umeona maajabu ya shetani? Eh? Walivyomuona amepona huyu akadumbukia kwa mtoto tumboni, wakaanza kumnyongea tumboni mtoto.
Na haya ndiyo maajabu aliyotenda Mfalme Zumaridi kwa binti Rachel na kutabiri haya kwa mtoto wake.
Miezi 4, si mtoto anakaa. Si anaanza kutambaa. Sasa unaona jamani? Unaona maajabu ya shetani? Nimewaonyesha hivi, nina maana yangu kubwa mno. Kuwaonyesha hivi ili atakapokuja sasa amenenepa, amenawiri, ili tena uje tena umuone tena kwa mara nyingine. Hafi, nimeshasema kwamba nimeshamshika kwa mikono yangu hafi. Amina baba. Hafi. Hafi ngo. Nimetamka mbele ya madhabahu ya Mungu na mbele ya malaika za Mungu ambao ni wewe. Na uonyesha mbele yenu muujiza. Sasa akakae ndani ya mwezi mmoja miezi mitatu aje hapa. Mtamuona mtoto. Shetani mpumbavu sana.
Nikushukuru ewe mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV uliokuwa nami tokea mwanzo wa simulizi hii juu ya uponyaji wa binti Rachel Masuka. Aliteseka kwa muda mrefu bila uponyaji hadi pale alipopata huduma ya maombezi kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Sifa, utukufu apewe Mfalme Zumaridi milele yote. Nikusihi uendelee kufuatilia matukio yote anayotenda Mfalme Zumaridi kupitia channel yetu ya YouTube ZumaridiNews TV. Ulikuwa nami Abigail Evaristi, ubarikiwe sana. Amina.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.